I'll go to your messages nione kama kuna anything there.
Hebu kiasi.
Kwa nini mzee si uketi chini?
Kiasi tu nikuonyeshe kitu.
No, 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 no. Mama mwambie akae.
Si uketi utulie, tumalizane na hii story.
Mwambie aketi. Ama tutasimama tu sisi wote.
Ngoja kiasi niko.
Hii simu nitaingonganisha chini.
Mi usinifuate.
Hii simu nitaingonganisha chini.
Kwa nini unataka kunifuata? Keti hapo mzee.
Na kwa messages zangu, mbona mnataka kuenda kwa messages zangu?
Kwani kuna message yenye iko?
Si uketi chini. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Na kama venye nimesema, I'm going to give us a second kwa wenye tumekuanga hapa, hata si sasa wenye wanakuja. Those people who have been with us from the beginning of time. Wanaona tu tunasonga, tunasonga, but hawataki kukua family. I want you guys to subscribe. I'm going to give you a second. Okay, thank you so much for your support. And of course, nimewaambia if we want to watch the two bangers today, now there is an opportunity, and the only thing we need to do is give this video a thumbs up. Just liking this video. Ukiingia tu like the video, and then of course when we get to 2000 likes, tunajua hiyo video mumeipenda na iko sawa, so that we can give you two bangers in one day. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden, na niko hapa na familia ya Mr. Frederick Otieno na mke wake ambaye anaitwa Nyaboke. And of course, mom, unasema wewe na mume wako mumekuwa kwa ndoa for the last 21 years. You have 3 beautiful kids together, na unasema you are a nurse by profession, na mzee wako na wewe hamkai pamoja. Yeye anaishi Nairobi na wewe unaishi Kisii. Huko ndo unafanya kazi na huko ndo watoto wako. And apart from that, you two have already built a home kwao Siaya, ambayo sasa hiyo ndo makao yako na yeye ambayo mmejenga, si ni kweli?
Ndio.
Kisii unasema wewe umekomboa for now.
Nafanya kazi huko, kwa hivyo nimerentisha kwenye naishi.
Yes, but Siaya ni kwa kina mzee na huko ndo nyumba iko.
Huko ndio kuna boma sasa.
Okay. Na unasema yeye anaishi Nairobi, wewe unaishi Kisii, na anakujanga kutembea lakini hamkai pamoja ati throughout the year, si ni kweli?
Si. Ni kweli.
Yes. Na sasa tume find out, ama wewe ulidiscover that the man you have been with for the last 8 years na mkapata mtoto mmoja pamoja ambaye anaitwa Joy, sio wako peke yako. Apparently amekuwa na familia ingine ambayo nimeitaja hapa na wewe haukukuwa aware of that.
Sikuwa najua, nimejua leo.
Yes. So according to you, Jackie, you are saying this man lied to you. He told you mke wake aliaga dunia after 3 months of being together. Yes.
Yes, hivyo ndivyo aliniambia.
Na sasa mkaendelea na mahusiano yenyu ukiwa shule, mkapanga mambo yenyu vizuri na mkapata mtoto na ukarudi nyumbani ambako ni Machakos.
Yes.
Na huko pia wewe you are a teacher by profession.
Yes.
So you are doing your own thing.
I am.
Na yeye anakuja kukutembelea.
Huwa anakuja.
Yes. And now that you have been asking mambo ya kuonana, wazazi wajuane, familia ijuane, na ukaanza sasa kuobserve mzee ana act weird.
Yes.
Yes.
Nimeona na vituko vituko tu, nikarealize kuna jambo.
Yes. And that's when you found out kuna mtu mwingine ambaye anaitwa nani? Mama Brian. Na ndio maana ukamcontact na ndio tuko hapa siku ya leo, si ni kweli?
Yes. Ndio sababu tuko hapa.
Yes. Na mzee, you have not denied anything. Umekuwa very honest. Ukaambia Jackie unampenda na ni mke wako.
Yeah.
Lakini sasa pia ukasema ati Nyaboke ni mke wako lakini ni first wife.
Yeah.
So you have two wives.
Yeah.
Ambayo ni wewe peke yako unajua you have two wives. Kama mtu ako na wake wawili si anawaeka wazi ndo kila mtu ajue huyu ni mke wangu na huyu ni mke wangu. Unawezaje sema uko na two wives na huyu hajalipiwa mahari, huyu amelipiwa mahari?
Ndio tunajipanga, unajua huwezi peleka mahari kama haujapeleka nini.
Fred, stop it. Stop it. Wewe kushindia unajipanga, unajipanga miaka 8. Ugali unajipanga. Uongo uongo. Nimekuambia bado na kushuku wewe. Ni kama una hata mwingine na mwingine na mwingine. Sikuamini hata kidogo.
Na usidanganywe mimi tunaweza ishi na wewe. Imeisha leo.
So wewe haumutaki kwa sababu ni mwongo.
Siwezi ishi na Freddy, siwezi. Siwezi. Siwezi hata ninunulie ndege, siwezi.
Ameku heartbreak.
Hata sikuwa ati namtegemea vile.
Okay.
Maisha can move on. Mimi niko sawa, nitaendeleza maisha yangu. Mtoto nitalea, usikuwe na wasiwasi. Kakae na Brenda na wale wengine wa huku vichakani, because sisi nimejua ni tabia yako hiyo. Na pia hao wengine waambie nilikufa miaka 8 imeisha.
So
Kwa hivyo unasema hivyo kwa sababu nini? Ama of which means ukienda unaenda na mtoto ama mtoto utaniachia?
Fred, sahau Joy kutoka leo. Joy si wako. Msahau. Kajiunge na familia yako Siaya.
hautaki kupoteza mtoto wako?
Mi mtoi nampenda sana, hata mama yake nampenda, lakini sasa vile anasema mi namuomba tu kama itawezekana, juu already isha happen, akubali tu tuishi kuliko kukaa pending, na mi pia niko pending, juu hata mi bado natamani kuona huyo mtoto.
Okay. Okay. Okay.
Haifai mi kama mwanaume nikae nimezaa pembeni pembeni na watoto wako nje na mi niko pahali fulani.
Okay.
Haifai.
So wewe you value your children so much. Hauwezi ukawaachilia hivyo.
Siwezi.
Lazima wakuwe kwa maisha yako.
So inabidi tu nimbembeleze kama atakubali, inaweza kuwa sawa.
So akubali muishi pamoja kwa sababu ashajua ukweli.
Already nishazaa na yeye.
Yeah.
Yeah, kama singekuwa nimezaa na yeye at least, lakini sasa already ako na mtoto. Na huyo ni damu yangu. Siwezi muachilia.
Okay. Na unasema bado unapenda hadi mama.
Yeah. Yeah.
Unamwamini sasa? Unajua anasema yeye ana
Fred, hata sikuiti Baba Joy tena. Fred, ushike na ushike vizuri. Maisha yangu na wewe yameisha leo. Huu ndio mwisho.
Kwa sababu niulize, mahusiano yake na mtoto imekuwaje? Has he been always a present dad kwa maisha ya Joy?
Huu ni muongo. Huwa yuakuja saa zingine na hata haji na chochote. Mimi nimeishi kulilia mtoto na mbembeleza angalau akubali, maana huyu ndiye babake, ndiye biological father wake. Najaribu hata kununulia mtoto vitu vitu hapa, ninamdanganya ndani ndiye ameleta.
So you do things for your child ukimwambia ni daddy amefanya.
Yes.
Ndo I feel kama babake yuko.
Ako present.
Okay. So you are saying he's not a present dad?
He's not a present dad.
Wow.
Very absent.
Akikuja kukutembelea anakanga kama siku ngapi?
Huwa yuingia Jumamosi, Jumapili yuaenda.
Hata hajapata time ya kubond na mtoto.
Na hata hiyo Jumamosi huingia jioni. Yuasema mara nyingine ati kazi imekuwa mingi, mara ho na kushuku. Nimeanza kukushuku. Na si ajabu iwe hata mimi ni wa 6 ama wa 10.
Mzee, so unataka mtoto awe kwa maisha yako but you don't create time to even bond with the child.
Yeah. Mi ningependa tu at least akubali tu tukae, kwa sababu mtoto naye hawezi enda mbali na mimi.
Umemwondokea?
Nimemwondokea. Nimeondoka. Niondoe kabisa roho yako. Kwa roho yako unitoe kabisa kabisa.
Mbona nikutoe na bado nakupenda?
Na unisahau. Fred, leo nimekuambia ndio mwisho. Umenidanganya ya kutosha. Mambo na Joy sahau. Vile nimewalea wale wengine nitamlea tu. Haizi nishinda. Atasoma, atakula, atafaa. Wewe rudi kwenu Siaya, usahau mambo ya Ukambani. Usije ukakumbuka ati ama ukasema uko naye mtoto katika Ukamba. Kambaland hakuna mtoto wako.
So wewe tangu umefind out na umekuja hapa ukaprove whatever you found out is true, mambo yako na yeye kabisa hauitaki anymore.
Nililolitaka limefanyika. Nilitaka tu ukweli na nimejua ukweli.
Okay.
Sitaji kitu kingine.
Unaona kama amekuwa akikudanganya, like ame take advantage of your goodness and your kindness to him.
So much.
Yeah.
Umenitumia kama project. In the name ati unanipenda. Kumbe ulikuwa unakuja hustle lingine. Mimi ni hustle kwa maisha yako, nisahau.
Sio hivyo.
Bado unampenda?
Sina upendo ndani yangu.
Simpendi hata kamwe. Upendo umeisha.
Mbona?
Ingelikuwa waniuliza hivyo mwaka jana, at least ningekuwa najibu. Lakini kwa sasa hivi sina jawabu. Upendo umeisha. Heri hata ungenipiga kuliko kunidanganya.
Kwa nini mzee unakaa kama wewe umeshtuka? Umeshtuka na ni wewe ndio umefanya hii mambo yote?
Sikuwa najua kama inaweza kuwa hivi.
Haukukuwa unajua when she finds out you have an actual wife atakuacha. Unataka tu akubali makosa ambayo wewe unaendelea kufanya.
Sitairudia makosa. Ishatendeka lakini
mimi hata tayari naomba kuondoka. Nataka kurudi kazini. Hapa hamna kitu nyingine. Hiyo tushamaliza.
Okay. Now before we get there, because now I want to go to you, mom, kwa sababu wewe ni mama Brian, uko na watoto na yeye, si ni kweli? Na uko hapo umesikia hii mambo yote ambayo inaendelea. Na najua pia wewe kwa kukaa na yeye kwa hii miaka yote ni kitu inakuuma, si ndio?
Kabisa. So mimi ile ombi langu kwake, either aamue akitaka tuishi, aamue
Unalia? What's wrong?
Yaani mtu anaweza kudanganya miaka 8. Anajua tu kweli. Hawezi akasema. Fredi, umenikosea. Fredi, umekosea maisha yangu. Fredi, sitakusamea. Sitawahi kukusamea.
Sorry, mom.
Ulikuwa uni heartbreak hivi.
You have gone through the heartbreak before with the first relationship.
Yes.
Okay.
I have been abused in marriage life.
Okay.
This is the second heartbreak. Brian, Baba Brian, kumbe wewe ni Baba Brian. Nimeishi kujua wewe ni Baba Joy. You are still Baba Brian. Not even to know the others. Kumbe hivi ndivyo ulivyo.
Yaani hata hauna kitu ya kumwambia kama pole, nimekufanyia vibaya, niko na familia lakini nilikudanganya. Nothing like that. Because everything you were telling her was a lie. You were never going to take her to Siaya. You were never going to take her to your home. Haukukuwa upatie mtoto wake Boni shamba, kwa sababu mke wako anatuambia hata shamba yenye mmejenga boma ni nyinyi mulinunua, si ni kweli?
Kwanza mimi ndio nilichangia pakubwa kununua hiyo shamba. Juu kazini nilichukua loan. Hata yenye alichangia hata sio quarter. Tukanunua hiyo shamba juu kwa hakuna shamba. Wako watoto wa kiume wengi, shamba sasa Kidogo.
ni kidogo.
So tukaonelea si tujipange. Ndio maana mimi nilikuwa nimemwachilia atafute, na mimi nikiwa huko Kisii kwa huko ndio nilipata kazi. Na watoto mimi ndio naishi nao. Wakisoma kutoka primary, kutoka preschool mpaka wamalize, mimi ndio nilikuwa naishi nao. So nilikuwa nataka tujijenge. Lakini saa hii hata nashangaa. Nashangaa kumbe hiyo kumpa hiyo nafasi ni kutafuta wanawake wengine. In the name ya kuwadanganya eti atawaoa na hana shamba. So mimi atachagua kitu kimoja, akitaka niishi na yeye. Either atoke Nairobi akuje Siaya, kozi kazi yenye anafanya hata Siaya anaweza ifanya kule. Akiona hataki tuishi naye, yeye akae Nairobi. Na hata before hajafanya huo uamuzi, lazima tuende kwa wazazi, mpaka wazazi wangu wajue. Kwa sababu nimefanya mengi huko kwao. Na inaniuma sana nikiondoka, nikiacha yale yote nimefanya kule.
Yes.
So wewe kwako kwanza trust imepotea kati yako na mume wako.
Imepotea kabisa kabisa kabisa.
Na sasa hata saizi kwanza amekudisappoint kwa sababu projects mmefanya pamoja over a period of 20 years ni mingi sana.
Ni mingi
Na the biggest being you have 3 children together ambao sasa ni watu wazima wako college, university na wanajua huyu ndo baba yao.
kabisa. Unajua huyo ndio baba yao.
Na of course hautaki kuharibu jina ya mzee kwa watoto.
Lakini ashani disappoint kabisa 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 kabisa.
Yeah.
Hata kama tutarudi kuishi, mimi hata trust yangu na yeye tutaishi tu sababu ni baba watoto.
Okay.
Nitamheshimu tu juu ni baba watoto.
Okay.
Hakuna kitu kingine kile. Na after ashafanya uamuzi kama atarudi Siaya ama ataishi Nairobi. Yeah.
Okay. Sasa niulize hata before tumuulize hiyo swali. Mzee, wewe umekuwa ukiambia huyu kwa sababu ame find out uko na mke na uko na watoto, akubali tu muendelee na maisha, ulee watoto na wajuane.
Yeah.
Mke wako wewe mam, nikikuuliza kitu ambayo mzee wako anasema, wewe unaweza isupport?
Siwezi support hata kidogo.
Okay.
Siwezi support juu hata ile kazi yenye anafanya ye mwenyewe imuridhishi. Atawezaje chukua mzigo ingine ajiwekele?
Okay.
Bado unasikia anasema eti sijui Boni anampea ni shamba gani atampa?
Na wewe uko na Brian.
Na mimi niko na Brian. Kwanza niko na wavulana wawili, msichana mmoja.
Okay.
Shamba gani atawapa? Na shamba yenye tunaishi ni ya kununua.
So hata hakuna hiyo inheritance yenye watoto wataachiwa.
Hakuna, hakuna, hakuna. Kama hiyo shamba mimi ni kuondoka nitauza. Nitauza na nyumba.
So yeye ame make plans huku na watu wengine, ame make plans za watu ambao hata si watoto wake ama familia yake, na hata hana hiyo shamba ama hiyo mali.
Kabisa. Hana. Hana, hana.
So ni uongo alikuwa anaeneza.
Ni uongo tu, anaeneza tu uongo.
Ndo apate kenye anataka.
Kuna chenye anatafuta hapo. Sasa kama huyo mwenye anasema bibi yake mdogo, nimesikia yeye mwenyewe saa hii akisema ana invest kutoka kwake. Juu anamuitisha pesa na mwenye hiyo pesa yenye anamuitisha sio eti ananitumia mimi. Yeye mwenyewe anajua kwenye anaipeleka. Of which nikiangalia vizuri ama nikimsikiza vizuri, ni kama hata sio huyu bibi ndio peke yake ako naye. Ni kama ako na mipango nyingine nyingi sana.
So saizi hata umwamini kabisa.
Simuamini kabisa. Hakuna kitu ataweza niambia saizi eti nasema namwamini. Mimi trust yangu kwake sina.
Okay.
Sina.
Wewe unasema aje mzee?
Mi kwa hii situation imekuwa balaa, lakini mi bado ningewaomba tu kama wanaweza kubali tukae pamoja. Juu venye Jackie ananiambia ati yeye nisahau hata mambo na Joy, hainifurahishi. So namuomba tu kama anaweza kubali, heri turudi tu pamoja, asiniache vile anataka kuniacha hivyo.
Na mke wako Brenda?
Hata mke wangu Brenda, heri tukue nao wote.
Sasa unataka kukuwa na hao wote na hawataki hivyo.
Juu kwa sababu wote nimezaa nao, hakuna mwenye sijazaa naye.
Yeah. Okay. So kwa sababu umezaa nao ndo wakubali ukae nao.
Naomba tu, si ati nawaforce, naomba kama wanaweza kubali.
Okay. But mke wako hataki kukua bibi na bibi mwingine kwa boma. Sivyo ndo unasema?
Hivyo ndio nimesema.
Yeah.
Sababu nimekuambia kuanzia mwanzo. Brian kwa hata hakuna shamba. Akitaka kuoa hao mabibi wengine atawaweka wapi? Na mimi siwezi kubali ile jasho yangu eti ndiye anakuja kuniletea mzigo. Siwezi kubali.
Okay.
Siwezi.
Sasa utafanya nini mzee? Because now you have lost your wife's trust hapa. Unaona? Na hapa pia Jackie anasema mambo yako na yake imeisha, hata mtoto hautamuona. Na unajua it will be so bad because the family doesn't know you officially. That means wakikataa uone mtoto hautamuona, itakuwa ni hivyo. Unaona? Familia yake wakisema hawataki kukuona tena, that's it.
Kwa sababu they don't know you, they don't know your family, you are just a passerby. Si ni kweli Jackie?
Yes. Mimi hadi sitaki kumsikia kwa maisha yangu sasa. Watu wetu nitawaambia. Nitawaambia ukweli. Ulikuwa tu unapita, ulikuwa tapeli. So sahau.
Kwa sababu watu wako pia hawajui ati ako na familia.
Hawajui familia, yeye mwenyewe aliulizwa.
Yeah.
Baba mzazi kamuuliza, kijana uko na familia? Akasema hana familia. Na akanyenyekea, ndiye amekuja kutafuta bibi Ukambani. Kila mtu yuajua. Marafiki zangu, walimu wenzangu wanajua Fred ni bwanangu.
Mlikuwa tu bado kuofficiate mambo na alikuwa anakulead on kwa sababu alipromise hizo vitu zote.
Yeah. Ikifika tuende Siaya, hata nikimwambia nitagharamia, ananiambia ho, niko kazi, ho, nimetumwa nje, ho, kuna gari imeharibikia sijui wapi, ndio tunaenda kushughulikia. Hakuna siku hata nikijitolea mwenyewe nigharamie. Hutaki nifike kwenu, maana ulikuwa unajua ukweli.
Alikuwa anajua kuna bibi kule.
Nisahau tu.
Sasa unaona makosa yako imekukamata hapa, mke wako amekuja, yeah, your other wife amekuja, na sasa umekamatwa na hauna, hukukuwa umejipanga wakipatana ama hukukuwa unajua wataipatana.
Sikuwa najua wataipatana, but
That means you are going to lie to her all your life. Haukukuwa umpeleke nyumbani, ni kweli?
hapana.
Sasa kwa nini unasema ulikuwa unajua hawataipatana? If you were to take this lady home, si bibi yako angesikia, angeambiwa na familia yako kuna mama, kuna mke mwingine ameletwa.
Kulingana vile bibi yangu alikuwa ushago, so sikuwa najua kama atajua before me mwenyewe nimuelezee kuna mwenzake wanaweza saidiana.
Wanaweza saidiana kivi, wanasaidiananga aje? Hebu tueleze juu so many men wanasema ati wanasaidiana. Wanasaidiana kivipi?
Kifamilia?
Nataka kujua hiyo kusaidiana yenye mnasema inakuwa ni kusaidiana aje? Kusaidiana kuchunga mzee, kusaidiana kulea watoto, kusaidiana kukula mali, wanasaidiana aje?
Najua mtu akipatikana anawea, anakuanga confused. Anaweza ongea hata ile kitu hawezi akajieleza. Sasa juu hakuwa anatarajia haya yangetokea.
Yeah.
Sa anaongea tu. Anaongea tu ajielewi, Sababu hana mwelekeo.
Yeah.
Hana mwelekeo kabisa. Hajui aende pande gani. Lakini ni high time aamue. Aamue either atuluzu wote ama abaki na mmoja.
Okay.
Yes.
Okay. Sasa
Ama apoteza hata watoto wenye anasema amezaa, amezaa, amezaa. Atawapoteza tu. Hata watoto kama wamegrow, wasikie tabia babake, hakuna mtoto atafurahia. Hakuna mtoto atafurahia eti babangu anafanya hii na hii na hii.
Kweli.
Watoto, baba unapaswa uwaheshimu, watoto wakuheshimu. Lakini wakisikia yale yenye unafanya, furthermore, hakuna shamba na unataka kuleta watoto wengine hata wenye sio wako. Kwanza sio wako wenye unaleta. Cause nimesikia Joy ndio uko naye. Joy ni mtoto msichana. Uko na mtoto wa kiume okay, tunataka kuleta kwa boma. Unamleta kwa boma na una mahali utamweka. Na hiyo shamba yenye tumenunua ni shamba yenye mimi nimepiga mahesabu na hao watoto wangu wa kiume wawili. Watatu atagawiwa shamba gani? So lazima uamue vizuri.
Na sasa mzee, kwa sababu wewe ni kama maamuzi yako ni wote wakae, wote unawataka, wote unawapenda, wote unataka ndo ukuwe na access to your children. That means haujasema msimamo, because mke wako anataka msimamo straight na pia yeye anataka msimamo straight. Na pia sisi hapa, kwa sababu inaonekana ni kama now you have lost trust. You have lost trust here and you have lost trust here. Na hatutakuachilia hivyo kwa sababu inaonekana umekuwa ukidanganyana kwa muda mrefu sana. We have your phone here. Producer, utanisaidia na simu ya Mr. Fred. Utatufungulia simu mzee na tutaiangalia. Okay? Tuko sawa hadi hapo?
Simu naye Sinaweza fungua baadaye, sio saizi.
Baadaye saa ngapi? Tukifanya nini?
Naweza wafungulia jioni.
Ati unaweza tufungulia jioni?
Eh.
Umesikia Jackie amesema nini? Yeye anataka kutoka aende kazi zake kwa sababu there is nothing she's doing here. Jioni sasa utatufungulia yeye akiwa wapi?
Hata mimi kutoka hapa hivi ni kusafiri na safiri.
Nasi.
Okay.
Nikirudi niende kuona kazi na vitu zangu. So maneno yake ya jioni sijui atafungulia nani simu.
So
Kama anajiamini na anasema ako na wake wawili, afungue tu simu.
yeah.
Hiyo sio big, big issue. Yeah.
Sasa acha nikuulize Mama Brian. Sio kwa ubaya. Unataka nifungue simu, kwani nini iko kwa simu yenye hujaiona?
Mi hata wakati unaelewa vizuri, mi hata wakati unakuja sijai kuwa na shughuli na simu yako.
Eh.
Lakini kwa saa hii yale yenye nimeona na nimesikia, hiyo simu nataka ufungue nione yale mengine na I believe kuna kitu fiche kwa hii simu yako. Na kama hakuna ufungue, kama iko usifungue.
Eh.
Simu ni simu, hata yangu naweza kupa ufungue, mbona yako unakataa kufungua? Si ufungue simu.
Fungulia simu mzee.
Kwani simu iko na nini?
Tuweke password. Kwani kuna kitu unaficha?
Hakuna chenye inaficha, lakini nashindwa tu how comes wanataka nini? Wanataka nifungue simu. Ni nini haswa yenye wanataka kunini?
Hata si hao ndo wameuliza, ni kwa sababu mke wako amesema she doesn't trust you, na pia Jackie anasema anaona kama yeye umemdanganya, lakini kuna wengine pia ambao maybe umewadanganya. That's why tunaona tu simu. Hata haujui nitaangalia nini, fungua tu nitakueleza.
Kama hakuna kitu kabisa na unajua hakuna kitu, si ufungue.
Mm.
Password yako ni ndefu aje?
Hebu ngojea kiasi.
Sasa mzee, unajua naona ushaingia kwa simu, you want to, itabidi tu tupatie simu kwa sababu mimi sitapigana na wewe, ni wake wako wanataka kuona.
Hebu peana simu.
Ngojea si ndio nimefungua simu saa hizi.
Hebu apeane simu. Hebu peana simu.
Wacha nipeane.
Kwa nini unaingia
Hebu peana
Wacha nipeane,
kwa
simu.
ngojea.
ma-apps huku?
Hebu peana simu.
Ngojea kwanza,
Peana simu.
Kwa nini
ngojea kwanza.
Peana simu.
Hakuna
mchukua simu?
Ngojea.
kitu una delete.
Peana simu. Peana simu.
Hakuna kitu yenye na delete.
Unataka kudelete nini?
Ngojea, ngojea.
Peana simu.
Hakuna kitu yenye na delete.
Leta tu basi.
Peana tu simu.
Peana simu.
Kwa sababu anaingia kwa ma-apps huko kwa nini? Naona unaingia huku kwa apps, nadhania ati kumbe mtu anafungua simu, kumbe anaingia kwa ma-apps sijui kudelete nini. Kuna mambo ambayo unaficha.
Hakuna.
So why don't you want us to take your phone? Tutaanza na call logs, okay? Nitaingia kwa call logs zako hapa nione unaongeanga na kina nani.
Hao ni my customers.
Customers.
Yeah.
Okay. Naona kuna mtu anaitwa Mato. Kuko na mtu anaitwa Spencer. Kuko na mtu anaitwa Austin Wanyama. All those are men.
Yeah.
Okay. Kuna Felix. All those are men. Kuna mtu anaitwa Judy. Kuna mtu anaitwa Catherine. Hao ni kina nani?
Hao ni my client.
Hao ni clients.
Yeah.
Kwa biashara zako.
Yeah.
Okay. Sawa. Hizo zingine hata hujasave. So I'll go to your messages nione kama kuna anything there.
Hebu kiasi.
Kwa nini mzee si uketi chini?
Kiasi tu nikuonyeshe kitu.
No, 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 no. Mama mwambie akae.
Si uketi utulie.
Mwambie aketi ama
Tumalizane na hii story.
Ngoja kiasi
tutasimama tu sisi wote.
Hii simu nitaingonganisha chini.
niko.
Mi usinifuate.
Hii simu nitaingonganisha chini.
Kwa nini unataka kunifuata? Keti hapo mzee.
Na kwa messages zangu mbona mnataka kuenda kwa messages zangu?
Kwani kuna message yenye iko na issue hapo?
Si uketi chini. Eh.
Kuna message yenye hutaki ionekane?
Eh?
Kuna message yenye hutaki tuone?
Kama uko na imani na maisha yako, uko hapa unasema si wote ungetaka tukae na wewe.
Ni sawa.
Ni nini basi unahofia?
Ni sawa, nimekaa.
Naweza nikaketi chini mzee? Ama utanijaribu kunyang'anya simu?
Unaweza keti?
Naweza keti?
Yeah.
Haya. Hata nikiingia kwa hizi messages zako zenye hutaki nione. Kuna message zingine ambazo si hapa kwa sababu hapa hata hakuna kitu. Haya, nimepata. So kwa message, sijui kwa nini hutaki niangalia na huku hata naona tu ni ma prompt. Safaricom, kuko na Airtel, kuko na Matride Calling, kuko na Cooperative. Hakuna ati anything yenye ina stand out. Kwa nini hautaki tupitie messages na hakuna kitu? Si unaona? There is nothing there. Hakuna anything kwa messages. Lakini nilikuwa naona unaingia kwa WhatsApp unataka kudelete vitu.
Na mbona mnataka kwenda kwa WhatsApp tena?
Si huko ndo unaongeanga na watu ama?
Si mlikuwa mnataka kuona message na message umepata hakuna.
Hata kwa WhatsApp si message.
Hata ukiingia kwa nyumba tu.
Kwa WhatsApp si message.
Yes.
Eh.
WhatsApp ni za nini, za customers. Eh.
Kama ni za customers tuone basi.
Na naona huku kuko na messages mingi but most of them hata haujafungua. Mtu hapa anakuambia morning too. Good evening, hope you're doing well. Hello, hello. I'm going to type a few things here. Na nione unaambia kina nani hivyo. Umesave aje? Amekusave wewe Mama Brian. Si ni kweli wewe amekusave aje?
My love.
Amekusave my love?
Yes.
Okay. Sawa. Nakumiss. Nikitype love. Nikitype na kumiss. Nikitype na kumiss kuna vitu zinatokea hapa. Of course zingine ni za groups. So many things we are missing. Saa ya pesa watu huenda missing. Miss you big. Missing you. My love. Sasa nikitype miss kuko na hizo ma groups. Hii profile ni yako?
Eh.
Okay, sitaingia kwa hiyo yako na yeye, but kuna huyu mtu hapa ambaye umemsave Judy. Judy ni nani? Umesema Judy ni nani?
Si nimekwambia niwe client.
Client mnaambiana missing you my love.
Ah, hiyo nini, hiyo message alinitumia ni kama alikuwa anatumia mtu mwingine, sio mimi.
Acha nisome. Wewe una text Judy unamwambia hi sweetie.
Judy anakuambia umeshindaje? Unamwambia missing you my love. Judy anakuuliza, anakuambia I miss you too. Leo unasikia kukula nini? Unamwambia nasikia kukula samaki, si unajuanga Wajaluo na samaki yawa. Alafu ukacheka. Akakutext akakwambia aya, alafu akakuwekea tuchumchum emojis, akakwambia nitumie do basi. Ukamtext ukamwambia 300 itatosha. Akakutext akakwambia niongezee so juu ya nyanya na kitunguu pia greens kiasi. Akakutext hapa akakuambia bado, alafu leo ukam mapema na kumiss mbaya. Ukamtext ukamwambia okay that's fine, nitakam mapema leo cause tutamaliza job early. Nikiangalia profile ni msichana, a very young lady as you can see. Na according to your conversations anakupikia samaki na ufike nyumbani mapema. Judy ni nani kwa maisha yako mzee?
Acha nikuelezee ukweli, lakini sasa ukweli yenye nitakwambia sijui kama itaniletea shida.
Judy, kwa sababu naona huku kuna messages mingi sana. Hadi anakutumia tupicha huku, naona? Anamtumia huku tupicha, maselfie. Msichana ni mdogo. Conversations ni mingi. Kwa nini unamuita swiri? Ni sweetheart wako?
Ndio kusema umjui ama nako kwa simu yako?
Si ati simjui, namjua.
Ni nani wako? Mi hata nilisema kuanzia mwanzo, hii simu kuna vitu nyingi ndani, na nikasema huyu hakuna trust hata hata hata. Juu client ndiye alikuwa anakupikia samaki.
Client anamwambia ati arudi akam home mapema, anammiss.
Ni kama basi mnaishi na yeye.
Unaishi na client?
Unaishi na huyo client wako?
Hapana.
Na mbona amekwambia ukuje home mapema?
Kuna kitu alikuwa anataka niende nimtengenezee.
Na samaki. Ndio nakwambia bado wewe ni muongo, ni muongo. Ulianza uongo kitambo na bado unaendelea kudanganya hata wakati msema ukweli yuko hapa. No wonder ulikuwa unakatalia simu.
Haya. Hata before atuambie ukweli, kwa sababu mama hapa naona kuna messages mingi. Nataka nisome something here. Okay? Kuna hizi conversations. Huyo msichana ambaye anaitwa Judy ana text mume wako, anamwambia hi babe. Mzee anasema hi sweetie. Msichana anajibu akisema aki mtoi amekuwa na joto sana, kam na dawa na unga ya uji. Okay? Mzee anajibu anasema situngempeleka hosi badala ya dawa cause hauwezi jua shida ni nini. Msichana anasema ni sawa but acha tumpe dawa kwanza. Hope hauko far. Mzee anajibu anasema basi wacha nikutumie pesa Uende dawa but nikikam tumpeleke hosi. Msichana anajibu anasema sawa babe, tuma do ndaenda kwa chemist hapa chini nichukue dawa. Mzee akasema sawa na kam. So huyu Judy ni nani na kwa nini mnaongea kuhusu mtoto?
Mbona unasita kuongea? Judy bado ni client. Hadi anaitisha dawa. Ama siku hizi umeanza kuuza dawa.
Hapana, sio client.
Judy ni yule umemwambia nilikufa.
Fred naye ni muongo.
Judy tunakaa naye.
Hata wakati tukianza hapa kuongea, akiulizwa ako na watoto wangapi, alisema ako na watoto watano. So hapa hivi kwa hiyo nini message zake kuna mtoto ambaye ni mgonjwa, of which yeye aelezee vizuri huyo mtoto mwenye alikuwa anasema ako na watoto watano.
Ambaye ni mgonjwa.
Mmoja wao wa watano ni huyu. Fred, tafadhali tueleze.
Yeah. Judy ni mpenzi wangu. Tuko na yeye na mtoto mmoja.
Ololo. Ni hivyo? Kweli Fred.
Judy ni mpenzi wako, mko na yeye na mtoto mmoja.
Yeah.
Umesema ati mnakaa na yeye?
Tunakaa na yeye hapa Nairobi.
Unakaa na yeye hapa Nairobi?
Yeah.
Hadi mmezaa. Naye ulimwambia hauna bibi? Ama ulimwambia bibi alikufa vile uliambia bibi mdogo?
Sikuwahi muelezea kama niko na bibi. Yeye anajua ako peke yake.
Juu anakaa kukuwa msichana mdogo, ako na miaka ngapi huyu?
Cause
She looks very young. How old is she?
Ako na 20 years.
Ako 20. Okay. So ni mpenzi wako?
Yeah.
Mtoto wenyu ako mkubwa kiasi ipi?
Ah, bado ni young. Ako na 1 year.
Ako na 1 year.
Yeah.
Wow, okay.
Na wengine, maana huyo ni mmoja na ulisema una watano.
Hakuna mwingine.
Si alihesabu wake wa kuzaa. Alihesabu wake wa kuzaa.
Wako watatu?
Wangu watatu, wa Jackie mmoja na huyo mmoja.
Wa huyu mmoja? Wanakuwa watano.
Wanakuwa watano.
So wewe uko na watoto watano mzee, na unajua hiyo for a fact.
Yeah, niko na watoto watano.
And you are comfortable living like that.
Na akina Boni umewaweka wapi wenye ulikuwa unaenda kupea shamba?
Sasa itakuwaje? Mama Brian, itakuwaje niko na mama watoto na watoto wanakuwa pending? Si inabidi tu juu nilimpata akawa na hao watoto. But Joy ndio wangu.
Nilikwambia usahau mambo ya Joy. Usianze kusema ati ulinipata na watoto mara ho. We suluhisha. Suluhisha mambo ya bibi yako sasa. Sahau mambo yangu.
So mam, wewe mambo yake na wewe saizi iko wapi? Kwa sababu ako na mtu hapa anaitwa Judy. Judy wanakaa na yeye huku Nairobi na wako na mtoto pamoja ambaye ako na mwaka moja.
Yeye kama atakubali ahame Nairobi, nitaishi na yeye.
Okay.
Lakini akiendelea kuishi Nairobi, mimi na yeye yangu itakuwa imeisha. Yes.
Okay. Na ukitoka hapo unaeleza wazazi mambo ambayo imetendeka.
Naeleza wazazi vile imetendeka, akiitwa akikosa kuja na ajue shamba nayo nitauza.
Okay.
Plus hiyo nyumba yenye tulijenga nitauza, sababu kwanza mimi ndio nimechangia pakubwa.
Okay. Okay.
Yeye ang'ang'ane na huyo sijui ni Judy, ajue atamweka wapi.
Okay.
So Angels, mimi I'm going to cut it there kwa sababu mzee wewe umekuwa ni mtu wa uongo, uko na mtu mwingine hapa na mnaishi na yeye, you're cohabiting here together. And she's 20, she doesn't even know you have a wife of 20 years na hajui uko na mwingine, mko almost 10 years into your relationship. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.